Mwache dada aongee, brother, usimsumbue. Mwache dada aongee. Na salamu zao Simba. Na salamu zao. Na salamu zao brother. Na salamu zao. Kweli, na salamu zao. Nakwambia hivi, mimi kama shabiki wa Yanga na katibu wa Yanga tawi la Makumbusho nasemaje? Hawa Simba nitawafunga mpaka waje na barua waandike, waipeleke kwa Mama Samia, waseme sasa tunawaomba mtusamee. Huyu Ateba leo, huyu Ateba kakutana na mtoto anaitwa Kamanda. Yule ni Kamanda, kaoneshwa kwamba hapa Tanzania ni wapi na Yanga hawataki maneno, na wamshukuru refa. Mimi nataka niseme kitu kimoja. Mimi nataka niseme kitu kimoja. Marefa wetu wakiacha habari hizi, wakiacha habari za kubeba beba watu, wakaacha quality iongee, mpira uchezwe, anayejua ashinde, basi mpira utarudisha nyuma. Yanga huwezi kuizuia kwa vyovyote vile.
Licha ya kwamba Wapinzani wenu kwa kiwango kilichopita, kwa maana ya msimu uliopita mlivyowafunga na msimu huu hapa, unaona mabadiliko
Ndio. Mimi binafsi yangu, mimi Simba hata acheze na malaika ndani nitamfunga, kwa sina mabadiliko ndugu yangu.
Alafu mimi deni.
Ndio. Mimi nitashauri kitu kimoja, kadi za Yanga zipo, waje wachukue kadi wakute furaha.
Alafu mimi nasema hivi, mimi na deni langu nawaambia hivi, Ateba alisema kama hakutufunga Yanga tumpeleke kwa Pididi. Sasa Ateba alisema hivi, Ateba alisema hivi, Yanga lazima ataifunga, kama hakuifunga tumpeleke kwa Pididi. Sasa kesho naenda kumchukua Ateba nimpeleke kwa Pididi.